Zaburi ya 124 na mabeti mengi, mabeti 7, nikaona ni mengi, nikasema hapana, leo tuzungumzie beti la kwanza la Zaburi ya 124. Mtunzi wa zaburi hii ni Mfalme Daudi. Mfalme Daudi anaanza kwa kusema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Wimbo huu wa 124 ni kati ya Zaburi 15, zaburi zilizojulikana kama zaburi za kupanda, zaburi za kupanda, zaburi za kupanda, zaburi za kupanda, zaburi za kupanda. Haleluya! Kuanzia Zaburi ya 120 mpaka 134 ni zaburi za kupanda. Ni zaburi zilizoimbwa wakati wana wa Israeli wakitoka makwao, wanapandisha milima wakielekea Yerusalemu, ama kwa sikukuu ya Pasaka, ama kwa sikukuu ya Pentekoste, ama kwa sikukuu za vibanda. Haleluya! Walipokuwa wanapanda ile milima wakiwa na sadaka, wakiwa na ng'ombe, wakiwa na mbuzi, wakiwa na kuku, wana mizigo yao, wanakwenda Yerusalemu. Naona 122 nasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Naona 121 inaniambia nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anasema no, msaada wangu ni katika Bwana. Haleluya. 125, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Haleluya. 124 anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Zaburi za kupanda. Wana wa Israeli wanaenda Yerusalemu, wanapanda juu. Neno hili kupanda, tulia sasa kwa mchungaji, kaza macho kwa mchungaji hapa, lina maana ya kupanda milima kuelekea Yerusalemu, maana Yerusalemu ilikuwa juu ya mlima. Lakini maana ya pili ya neno hili kupanda ni kupanda kiroho kumkaribia Mungu. Haleluya. Wapendwa, kama kuna ombi la msingi la Mkristo wa leo kuomba, Bwana nipandishe nifike karibu na wewe. Haiwezekani unakuwa Mkristo yule yule. Mimi huwa nasikitika sana. Nakutana na mtu anakuambia mimi hapa sisi ndo tulianzisha kanisa hapa da. Mwaka 1980 na tukajenga Magomeni. Tukahamia Temeke. Lakini huyo huyo mtu ambaye amekuwa ndani ya kanisa muda mrefu mpaka leo, akilala anaamka amenyolewa upande huu, amelogwa. Mtu wa Mungu, una lesoni ya robo hizi na Biblia matoleo na matoleo, alafu wachawi wanakuja. Kaza macho hata wachawi mliohudhuria leo, yani wanakuja wanakuchezea ili wakupe taarifa kwamba walikuja, wanapiga na mkasi kwa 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 kwa. Hapana. Katika maisha ya Ukristo tunapaswa kupanda. Kama ulivyokuwa mdogo unavaa kiatu saizi namba 2, namba 3, namba 4, leo ni 45. Hata mambo ya kiroho unapaswa kuwa mtu wa kupanda. Yaani unakaa tu mtu wa Mungu, uko vile vile kanisani, vile vile, bahasha ya sadaka ni ile ile. Kaza macho hapa. After all ni leo tu, nikimaliza mimi naondoka zangu Heritage. Sadaka ni ile ile, haujawahi kupanda. Zaburi ya 120.
Ni tangazo la kukua kiroho kwa watu wanaopanda kumkaribia Bwana. Maombi yako ni yale yale kwenye neti, ukiwa umelala, Baba mbinguni, mpaka saa nyingine unasahau kusema amina. Kuna kakibonzo kamoja huwa nasikiliza pia hata kwenye mitandao ya kijamii, maana hata mimi kwenye mitandao ya kijamii nipo. Ukisearch Nuru Maishani Ministries, ukabonyeza hapo YouTube, Instagram, Facebook na kadhalika, utanikuta. Hasa siku moja nikiwa natembea tembea kwenye mitandao, nikakutana na kivideo fulani kimerekodiwa vizuri kabisa. Mtu wa Mungu yuko kwenye neti amelala, amechoka. Nafikiri huyu alikuwa ametoka Kariakoo. Sasa akiwa naomba akaanza, Baba mbinguni, ninakemea nguvu za giza, mashetani. Alafu akasema eti toka. Aliposema toka akakosea, baadaye aseme toka shetani, akasema toka Yesu. Akagundua amemtoa Yesu. Hapana, usitoke Yesu. Yani, I want to tell you, kuna saa lazima tukue kwenye viwango. Mambo yako yasiwe yale yale, maombi yale yale, njozi zile zile. Niliambiwa mchana nitakuwa na kipindi, huenda nikazungumzia kwa habari ya kupanda katika mambo ya njozi na mafanikio. Ngoja niwaambie, huwezi kuwa tu Mkristo wa maneno. Watu wa Mungu leo wamechoka na audio. Hivi unanisikia? Wamechoka na audio. Unashika tu Biblia yako, akapita Nazareti, kule alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Haleluya. Lakini watu wakikuangalia, koti limeenda hivi, huku yeboyebo imetoboka, suruali wanasema anayoyasema ni kweli, ila I think there is something wrong with him. Kwa hiyo lazima upande pia katika njozi. Ukiwa na malengo makubwa, Mungu anakaa na wewe. Ukiwa na malengo madogo, I tell you, you are useless kwa Mungu na kwa shetani. Maana hata shetani pia hapendi watu useless. Hivi nahubiri au sijaanza? Nasema hivi, Zaburi ya 124 ni taarifa ya habari ya kupanda. Yaani Roho ananiambia mtulie kwanza kwenye kupanda hapa. Kuna mtu hataki kupanda. Kupanda. Usiwe mtu wa vile vile. Nyimbo zile zile. Kwaya ile ile. Ile ile. Maisha yale yale. Mahubiri yako ni yale yale. Kaza macho mtumishi mwenzangu, vile vile. Zaburi ni zaburi ya kupanda. Wana wa Israeli wakiwa wanatembea, wanaenda, wanaenda, wanaimba, wanasema kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi. Na mtunzi anasema wimbo huu ulikuwa ni wimbo wa kupokezana. Soloisti wale, nafikiri sauti ya kwanza, waimbaji mtanielewa. Yani wanasema kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi. Alafu besi na zile sauti zingine, Israeli naseme sasa. Kwaya master amenielewa, utunge huo wimbo. Sikiliza, ilikuwa ni wimbo wa kupokezana, kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kwa nini hawa wanaimba? Kwa nini Daudi analeta wimbo kama huu? Sikiliza, Israeli kwa wakati huo ilikuwa katikati ya maadui. Sikiliza, katikati ya maadui. Upande wa kaskazini kulikuwa na Syria, upande wa kusini kulikuwa na Waamoni na Wamoabu, upande wa mashariki kulikuwa na Edomu, lakini upande wa magharibi kulikuwa na ndume wa Filisti. Katikati ya maadui, na Israeli haina utaalamu wowote wa vita na hakuna jeshi kama si Bwana aliyekuwa pamoja na Israeli. Iseme. Lakini katikati ya maadui hapa, Bwana alikuwa mlinzi wao, akiwakinga na kusini, akiwakinga na mashariki, akiwakinga na magharibi, Kaskazini, na ushindi unapatikana. Mwaka unaisha, watu wanapanda kwa Bwana wakiwa na mioyo ya shukurani, wanasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi leo tusingekuwa hapa. Haleluya! Vipi wewe? Vipi mashariki yako? Iangalie mashariki yako vipi? Eh? Mashariki madeni ya vikoba mpaka Songesha. Kaza macho hapa wale ambao mnadaiwa mpaka Songesha. Kila saa ka message unakumbushwa. Hata saa hii nahubiri unashangaa mtu anaangalia simu yake, unakumbushwa kulipa deni lako 557. Kaskazini magonjwa, kusini kukataliwa, magharibi kesi. Yani everywhere umekaa na maadui kila mahali, huwezi kutoboa. Lakini leo siku ya Sabato umepiga tai yako, umekuja kanisani, umekaa vizuri, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nawe. Israeli, sema sasa. Vipi kuhusu kale kadhambi? Kale kadhambi ambako kamekukamata. Kaza macho kwa pastor, hii ni saa ya operation hapa. Maana ukifanya hivi watajua ni wewe naye kusema. Kaza macho. Vipi kale kadhambi ambako hata wewe hukapendi? Sikiliza, naongea na mtu ambaye ana kadhambi fulani ambayo hata yeye hakapendi, lakini kila wakati kana. Kijana mmoja niambia, pastor, sielewi mimi au mimi sijaitwa. Maana ilifika mahali mpaka akasoma ile fungu kwamba walioitwa ni wengi ila wateule ni wachache. Kafunga kabisa siku ya Jumatano ya maombi. Akasema kuanzia leo mahusiano yangu mimi na Ashura wallahi nataka yafe. Kaza macho sasa kijana, inawezekana ndio wewe hapa. Sasa akasema Baba nisaidie, leo ninapofunga mfungo huu nataka mahusiano yavunjike. Siku hiyo alifanya maombi mazito, akasoma mafungu yale mazito mazito. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Nyimbo ngumu, mpaka lini Bwana utaacha watu wako? Saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 akaanza kujisikia safi, anasema sasa sawa. Ile saa 12 anachukua kikombe ili afuturu, maana ushindi tayari. Ile anashika tu kikombe ti simu kuangalia hivi, Ashura. Pale pale mawazo mawili, nimpokee nisimpokee. Nataka nione hivi ulishia kuingia kwenye kale kapambano, yani nimpokee au nisimpokee? Ka sauti kadogo kanasema usipokee, lingine sema pokea umchane makavu. Kijana ulioko hapa unanielewa? Unanielewa? Akapokea ile sauti ambayo hajawahi kuisikia toka misingi ya dunia. Hi baby, uko wapi jamani, nimekumisi, nataka nikuone mama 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 mama. Pale pale, oho, nataka nikuone. Swali lingine, aje asije, aje asije. Lingine asije, lingine aje. Wewe ni wa kiroho, hapa hapa unamchana leo leo. Mama. Njoo. Kama kawaida Ashura kapuliza unyunyu, sketi ni kama inachandalua. Hapa amepaka ameweka kama amenyonya damu. Yaani kope ni kama mwamvuli wa tigo, ni sha, sha, sha. Akaingia pale ndani, ile tu anaingia ufu. Kijana, yani kwanza unajua wana staili yao. Alivyoingia tu hivi, kaza macho kwa pastor, akazunguka kwanza sha.
Maana yake akili za kijana yeyu, akili zote, mafungu aliyosoma kwisha, nyimbo alizoimba kwisha, akabakiza nadhani wimbo mmoja tu, Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu. Siku hiyo hiyo ya maombi, kijana akaanguka tena. Jumamosi iliyofuata anakuja kanisani. Unajua kanisani pia kuna wale wainjilisti wa Mungu, kuna wale ambao wanazionaga dhambi. Bahati mbaya mimi sijafikia hiyo level. Yaani akija tu hapa kwanza somo la yaani akija tu hapa kwanza somo la sikio la mwinjilisti kwa anasema watu ambao hawata na mtu wa Mungu amekaa mbele. Somo nasema watu ambao hawatatoboa. Mama. Halafu mtumishi amehubiri, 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 mwisho akasema ninaona wazinzi upande huu. Mama, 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 mama. Yeni kijana akasema e Baba, Eloi Eloi lama sabakitani. Wiki iliyofuata akakaa katikati, wiki iliyofuata akakaa nyuma, na mwisho yule kijana akapotea, akatoka nje. Huyu kijana mambo yake yalionekana, wewe hayajaonekana. Hata jana ulikolala unapajua, kaza macho, lakini Bwana amekufunika. Sikia, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nawe, Israeli na aseme. Yaani kuna watu bado hao kanisani ni wachawi. Yaani kati ya professionals za kijinga, yani pumbafu kabisa. Maana haiwezekani uwe na professional ambayo huwa nasikia kwamba mnaweza kuingia kwenye nyumba. Sasa unaingia kwenye nyumba and you have no access ya kuchukua hata 10,000. Mimi nafikiri hiyo ni karia ya kijinga sana, sijawahi kuona. Yaani ingekuwa kwamba ukiwa mchawi unafanya tu benki, Exim Bank, milioni 10. Na mimi ningejiunga angalau hata part time. Maana ningeenda tu benki moja, nikirudi mchango wa makambi. Lakini wewe uko kwenye karia ya hovyo, kazi yako ni kukaa uchi. Yaani, let me tell you, kama kuna mtu bado ana tabia kama hiyo, achana na uchawi, njoo kwa Yesu. Na nikijua umekuja kwangu, nasikia huwa mnatubeba, mnatupeleka juu, mnatushusha chini. Ukinipeleka juu, mama bado peleka juu, peleka bado. Israeli wakiwa katikati ya maadui, wewe rafiki yangu hapo ulipo, je, uko salama? Umewahi kujiuliza kama Mungu asingekuwa upande wako, kama Mungu asingekusimamia kwenye masomo yako, kama Mungu asingekusimamia kwenye hiyo ajira ulionayo, kama Mungu asingekusimamia kwenye biashara unaoifanya, kama Mungu asingekusimamia hata kwenye hiyo ndoa ulionayo, ingekuwaje? Je, umewahi kujiuliza? Kwanza wengine tumepata kazi kwa neema. Unakumbuka Kiingereza chako wakati unaenda kwenye interview? Niangalie, kumbuka kale ka Kiingereza kako. Umejipanga sema naenda kwenye interview. Ile unaingia tu mlangoni hivi Kiingereza kinakusaliti. Unabaki tu is is is, unaipigia simu on on on. Mwisho akasema huyu ambaye anababaisha babaisha Kiingereza anaweza kuwa mwaminifu kuliko hawa wanaoongea sana. Acha tumchukue huyu, tuwaache hawa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja na wewe, sema Kinyerezi. Huyo mke ulio naye kwanza niseme nisiseme, alikuonea huruma. Maana baba watu umeongea maneno mengi. Ndugu yangu Diana, hawezi amini mimi nitajiua. Mkaza macho wale mlioambia eti watafariki, hawafagi. Itaje mwisho sema jamani kaka watu wameongea sana. Haya basi nimekukubalia. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja na wewe katika hiyo saa, Yako mengi ya kuungana na Daudi katika mchana wa leo kumwambia Bwana asante. Maana msikiliza, safari unazozifanya, vyombo unavyovitumia, magari haya haya ambayo wewe unapanda unaenda Tarime unarudi hapa, ni hayo hayo magari ambayo wenzako walipopanda hawakurudi tena. Ndege hizi ambazo unaruka Dubai wapi unarudi, ni hizo hizo ndege ambazo wenzako walipanda na hawakurudi. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja na wewe, Israeli na aseme. Na sasa katika hali kama hiyo unashangaa kuna mtu ambaye anahitaji akumbushwe, eti akumbushwe atoe sadaka, akumbushwe kwamba mjoli makambi. Yaani katika hali kama hiyo ambayo unajua kama si Bwana, hivi kuna haja tena kuambiwa eti jamani makambi yanakuja? Na pia ungesema tu nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana, halafu ukaondoka na kondoo wako na mbuzi wako na kila kitu ukaenda mbele za Bwana. Yaani kuna mtu yuko hapa anasubiria tangazo, jamani wale ambao mnafanya kazi basi muandae likizo zenu vizuri ili mshiriki makambi. Ha? Mimi sijaja kukuambia hilo, nimekuja kukuambia kama si Bwana aliyekuwa upande wako, sema. Na kama utakuwa na cha kusema, ni kusema mimi na vyote nilivyo navyo ni Bwana. Kwa hiyo kama Bwana ananiita, kama Bwana ameandaa sikukuu ili nikutane pamoja naye, why then nifanye nini tena zaidi ya kusema asante Bwana kwa nafasi uliyonipa? Nothing, hakuna chochote ambacho kingekuja katikati kama tungekumbuka kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Hivi si unakumbuka kwamba mwaka jana kwenye makambi ulikuwepo? Na katikati ya makambi hapa kuna wengine hawapo. Si unakumbuka kwamba mwaka jana ulikuwepo hapa kwenye makambi na ulikuwa kwenye nyumba ya kupanga? Vipi sasa hivi? Kaza macho, huko kwako. Uongo? Kiyoyozi kwako mwaka huu kama si Bwana. Si unakumbuka mwaka jana ulikuwa unasumbua watumishi, maombi jamani, nataka na mimi niolewe, vipi sasa hizi? Vipi? Uko na bebi wako. Kama si Bwana. Kama si Bwana. Sasa wewe unataka nije hapa nianze tena kusema eti mtumishi wa Mungu, Bwana amekubariki sana, njoo kwenye makambi. No way! Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, basi tuache. Lakini kama ni Bwana ndiye aliyekuwa pamoja nasi, I want to tell you, makambi yamefika. Twendeni kwa Bwana, tuimbe zaburi, tuzungumze naye, tuombe, tumshukuru, tuseme asante Bwana, maana ulikuwa pamoja nasi.